Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Lukamba, Cecy na Shumimi,
Yep. Wake zake na yeye mwenyewe.
na aliyeanzisha hili vuguvugu ni mkali wenu.
Sawa?
Mkali wenu bwana kaja kaliibua balaa na cha kushangaza kabisa ni kwamba inavyoonekana kumbe yule mzazi mwenzake na Lukamba Shumimi
Sawa?
bado design kama nafsi yake bado inaumia sana kuona penzi la Lukamba na Cecy linaendelea kung'ara.
Inazidi kuchanua kweli, anajisikia vibaya, anaona kumbe mimi kama
Lakini pia yule mwanamke si ndoa aliacha mwenyewe, alimwacha Lukamba mwenyewe.
waliachana wenyewe. Alafu si unajua kuna kipindi walipatanage wakaonekana wapo wote mpaka wanacheza mabasketi, wanacheza nini mavikapu yale, wapo wote, watu sema Lukamba amewaweza wote, si dawa yake si nini, lakini kumbe ilikuwa wameamua tu kuunganisha, wasije mabifu yasiwepo, mtoto apate amani kwenda kwa mama mdogo anaenda vitu kama vile. Lakini sasa kumbe bado Lukamba, nani Shumimi anaendelea kufuatilia ikapo mapenzi ya Lukamba na mke wake, anaumia.
Yaani kama vile tu Faima anavyofuatilia Paula na Rayvanny.
Anampatia hapo kwa za chini chini zile. Kwa hiyo hivyo hivyo yani. Alafu unajua unamuona mwanaume mwenzako yeye anajipo happy, anakula maisha, na siku zote Shumimi huwa anatamani Cecy apate anguko kubwa sana kwenye ndoa yake. Ndio maana hata kipindi kile baada ya kusemekana mara Jux katembea na Cecy, mara si wapi wapi, mara bafuni, alifurahi sana akacheka si nini vitu vingi sana unajua.
Alifurahi.
Yani ni kama vile tu Ruby pamoja na Ezekiel. Kwa hiyo anakuwa anatamani mwenzake apate anguko ile, apate faraja moyoni mwake.
Sasa bwana Lukamba ameweza tu kuposti hapo picha safi akiwa anamshukuru Cecy kwa kumnunulia keki. Anasema kutoka kabisa ndani ya moyo, ndani kabisa kwenye moyo wangu, tangu nipata akili najielewa birthday kwamba najielewa birthday kwangu ilikuwa ni kitu cha kawaida sana, sikuwekea manani kabisa, ila mke wangu umekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuniambia mme wangu birthday ni mara moja tu kwa mwaka, ukipata nafasi ya kusherehekea basi sherehekea. Anasema kwamba siku ya jana hata sikuwa na hili wala lile, ila kiukweli wife umefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu sana, yani maana umekuwa maana mtu wa kwanza kabisa kuninunulia keki alikuwaga ni Diamond Platnumz, wa pili ni wewe mke wangu kipenzi Cecy, kiboko yangu naweza nikasema Mungu kanipa mwanamke wa kufanana na mimi, kwamba toka amezaliwa amepata akili. Mtu wa kwanza ambaye alikuwaga anamnunulia keki za birthday alikuwaga ni Diamond Platnumz, lakini mtu wa pili ambaye amejitokeza na kumnunulia keki ya birthday ni Cecy.
Mondi.
Kwa Shumimi inavyoonekana yeye hajawahi
Hajawahi. Don't care.
kumnunulia mume wake keki. Mkaliwano akaja akasema, kwa usiniambie kwamba Shumimi yani Mama Imran hajawahi kukununulia keki. Shumimi bwana akaja akasema hivi. Shumimi akaja akamwambia mkali wenu hivi. Shumimi akamwambia mkali wenu kwamba ndio mkali wenu, ndio sijawahi, na sio keki tu, hata kumlipia kodi na kumlea sijawahi pia.
Kwa nataka kutuambia Cecy anamlipia kodi na anamlea.
Anamlea Lukamba. Kwa huo ujinga afanye Cecy.
Afanye Cecy. Lakini ni swala la uchumi. Huenda Cecy yeye ana mitikasi mingi, anapiga huku na huku na huku, anapata pesa. Kwa hiyo anaweza kuafford kumhudumia mpenzi wake, mume wake, vitu kama vile mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo sio mbaya, kwa sababu huenda wewe ulikuwa tu ni mama wa nyumbani, unalea mtoto nini, kila kitu unasubiri kutoka kwa nani? Kwa mpenzi wako. Hivyo yani.
Huyu hapa akaja akasema, Shumimi hebu acha utani. Kwa sababu kwamba Shumimi asante mama, kwani yeye si ni mume, majukumu yake ni yapi? Huyu sasa kwamba da, hapa wakubwa tumeelewa ni kwamba hata kodi uliwahi kumlipia, ila anajisahaulisha tu.
Okay. Kwamba sijawahi.
Kwamba labda amesema kwa hasira kwamba nishagawahi kukufanyia vitu vingi, lakini leo unasema
Hata keki bado. Kwamba kwa watu wametafasiri kwamba anachomaanisha ni kwamba alishawahi kumhudumia mpaka na kodi, ajisaulishe. Kipindi hana hela, ameambiwa anamwambia Mondi subiri, subiri, subiri kwa mambo yake sawa, nani aliyekulipia kodi? Huenda ni hivyo.
Aise, lakini Shumimi bwana amejifikiria nini mpaka kuja kucomment hivi?
Nilikuwa anapita sana kwa Lukamba.
Alafu tena naona alikuwa anatafuta comment gani ambayo naweza nikaijibu hapa.
Huenda ndo hivyo yani, alikuwa anazunguka zunguka anaangalia Amekuja akakutana na mtu ambaye kana nini. Sasa ya nini yote kuteseka?
Eti
Mshaachana na mtu unaachana naye kweli.
achana naye.
Ya nini yote hayo? Wewe unaachana naye kabisa, maisha yanaendelea mengine. Sasa mtu anaachana naye unaenda kumfuatilia, unakuja mgue madonda bure kwa sababu ya kufuatilia mtu. Haipendezi yani. Unamwacha mtu anaendelea na maisha zake. Yeye anaona kama anajifurahisha afanye tu hivyo. Sasa nini yote anza kusumbuka kutaka kujua hivi na vile nini imeenda. Hai make sense.
Ah, aisee, huyu hapa mwingine akaja akasema, mkali wenu punguza kelele wewe naye. Ndio maana una sura mbovu kama umejambiwa na mbwa, kama mkeo yani. Tafuta hela ung'ae hata angalau. Acha kudakia mada, kwamba acha kudakia dakia kila mada.
Haya bana.
Ana sura ngumu kama
Kama si amejambiwa sina nini.
na mbwa.
Haya, sisi hataki kuwa mashahidi. Na wewe ndio umeitaja na wewe ndugu yangu. Tusa litumwe.
Anajiita 14 Days of Miracles.
Karibu kanisani kwao.
Sasa 14 Days of Miracles alafu ndo anaandika hivyo eh.
Miujiza yani si miujiza hiyo unayoongelea najua yeye labda ni ya kichawi. Uwezo wa Mungu si hata yeye ndo anajua. Alafu mna mtu okay, nikajua ndo yeye mwenyewe, kumbe ni mtu mwingine.
Alafu na huyu nani ni mtu mwingine.
Karibu mkali.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila wewe jamaa. Lukamba akaja akasema kwamba mkali wenu we. Kwa hiyo hapo ndo umeoa, akili zipo hivyo. Vipi kipindi hujaoa baba?
Kwa sababu tunaamini mtu alioa kidogo akili nitakuwa ustaarabike na uwe mtu kidogo muelewa zaidi. Lakini ukuta umeshaoa lakini bado akili zako ni vile, unakuta huyu jamaa alikuwa muda wake sio wa kuoa huyo, angetulia kwanza. Akili kakaa sawa. Au tumweke selo, akitoka atakuwa amejifunza jinsi ya kukaa na familia.
Hizo ni amri sasa za kule kwa wenzetu.
Tumweke ndani huyu kwanza, angalie kidogo. Akili kae sawa, maana anazingua.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mkali wenu acha kusababisha ugomvi bwana kwenye ndoa za watu. Kwa sababu kwamba mkali wenu we, toa akili yako makalioni brother. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mkali wenu acha dharau bwana. Nimependa lakini maana umesababisha mpaka Shumimi ameweza kujibu. Yeah. Haya.
Amekuja kuangalia, akatia neno. Akaweka na hela kwake. Kwamba Sesi ndo anawajibika kumlea Lukamba. Lukamba yeye sijui anafanya kazi gani wakati anafanya kazi kwa mtu msanii mkubwa mwenye malozilozi, maskaredi, manini, mandinga kama yote, lakini unaambiwa analipiwa kodi na kulelewa na kulishwa, maana mavazi ya sana.
Sasa pia anaonekana fighter eh?
Yule mwanamke mpambanaji, yani wale ambao hawataki kukaa nyumbani, yuko vizuri mno sana, namuelewa mno. Hata kama anaenda kufanya mitikasi zake za ajabu fresh tu.